Niseme wazi, mvutano huu ni wa viongozi tu, lakini wananchi, hakuna mwananchi anayekataa. Tutoe tofauti zetu za uongozi. Mimi naamini wa Kagera akiletwa Geita, alafu wa Geita akapelekwa nani Kigoma, mvutano unaisha. Kwani nani shida gani? Ukiangalia kwa umakini zaidi, mtu wa Kakonko mwambie kwenda Kigoma, Kigoma ni mbali, hapa ni karibu. Halafu mtu wa Biharamulo mwambie achape mwendo kwenda Kagera kule ni mbali. Mimi niseme masuala haya ya uongozi.
Ndio staili ambayo mara nyingi mikoa huwa inaanzishwa. Mimi sidhani kama tukianza kuwauliza watu wa Kagera, unamnyang'anya Ngara ambapo kuna nikeli, anakubali chukua. Mwanza unamnyang'anya Sengerema ambapo kuna mgodi mpya mkubwa unaanzishwa, nani atakubali hayo mambo? Haya, wale wa Kigoma na unatoaje kwenda kupeleka kule Kigoma huko Nyakanazi wakati maandalizi tayari karibia yote yameshafanyika Chato? Kwa hiyo mwenyekiti, mimi ushauri wangu, kama kweli huu mkoa upo, sisi kama mkoa wa Geita tulishatoa mapendekezo yetu na TAMISEMI isitutege, wayatumie yale mapendekezo kwamba tunaomba mapendekezo yetu tuliokaa mwanzo, bila kujali Kagera wamekataa. Hakuna mtu ambaye huwa anakubali, haipo. Sasa tuachie maamuzi, wakiona hawawezi, tutaendelea kubaki na mkoa mmoja, kwa sababu sasa hivi tutarudi tu, yani maana yake sasa mkuu wa mkoa labda ungekuja hapa na wazo kwamba unaitisha kamati kutoka Kagera, tukutane, tuzungumze, tuombane, kitu ambacho pia nayo ni ngumu. Mamlaka yenu yote yanalingana na kila mtu atakuja hapa na sera yake ya maslahi na mkoa wake, itakuwa tu vita ile ile kama niliyosikia tuliyopata mwanzo. Kwa hiyo nikuombe mwenyekiti, kama huu mkoa upo, sisi kama mkoa wa Geita tulishapendekeza tukamaliza kabisa.
Hili jambo limekuwa la siku nyingi, mwenyekiti. Kwa hiyo kupitia kikao cha leo hiki tulicho nacho, tupitishe, tuandike maazimio kwamba tunaomba mamlaka sasa itamke moja kwa moja kwamba Chato ni mkoa.
Tayari kwamba hawezi kutupa Sengerema. Maana inawezekana tumeendelea kuamini yale mambo, kumbe mahali fulani yalikwamishwa tu na watu kadhaa. Tukienda nayo sasa hivi tunagundua kwamba ina majibu sahihi, kwa sababu kuna watu ambao wana personal interest. Wanaweza kuwa wamesema Kakonko inakubali, wamesema Kagera haikubali, lakini je, ni kweli ndivyo ilivyo? Sio tumekaa tu kwenye vikao vyetu vya juu tukaja na maamuzi magumu kiasi hicho. Kwa mimi niseme tu, Chato hii tunaihitaji, na kama tunahitaji tusiendelee kusema kwamba tuna changamoto. Sisi tumekuja duniani ili changamoto tuzitatue. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua changamoto hii haiwezi kuwa kubwa kuliko wewe, kwa hiyo hii tutaimaliza. Asante sana, naomba kuwasilisha.
Ndiye mwenye mamlaka. Sisi tulioko hapa kazi yetu ni kushauri, na wala tusitake kukatisha tamaa kwamba mkoa mpya wa Chato haitawezekana.